Elo, elo, oya, wewe Mtanzania, dirisha unatengenezewa wapi? Mimi mwenzako Kobelo unatengenezewa dirisha kwa Kijangwa Aluminium Classic. Hapa unatengenezewa dirisha lako kwa wakati na linafika saiti kwa wakati. Kama mimi Kobelo nimetoa hoda jana tu, lakini kesho nakabidhiwa mzigo wangu. Kama unavyoona mzigo wote huu unatengenezwa ndani ya Kijangwa. Jangwa Aluminium Classic. Usijiulize inapatikana wapi. Inapatikana maeneo ya Ulongoni B. Wasiliana na hizo namba zinazopita hapo chini. Eh bwana, mimi naamini utafurahia huduma yao ya kazi kama nilivyofurahia mimi Kobelo. Oya, oya, shenzi. Nimependa hiyo. Siku kikifunguka hiki, hizi nguvu zangu nitazichukua kabisa, nitaweza kuzitumia. Leo siku ya tano hivi. Awe. Hizi nguvu siku ya kuzimiliki, yani zinapofunguka. Kobelo nitakuwa mtu aina gani? Mpaka nakiogopa ogopa kukishika.
Wa mwanangu vipi?
Fresh inakuwaje?
Good. Ah, ila nini mwanangu? Kuna siku mwanangu nilikuwa napita pita kufika njiani hapo njia panda hapo mwanangu.
Ah.
Nikajiuliza hivi hii njia kwenda kwa nani vile?
Makivunde.
Ehe, kwa Makivunde. Hivi ya kulia au ya kushoto? Hii mwanangu ndo najiuliza. Naona kitu kimenizunguka kimenizunguka kimenizunguka. Alafu nikastuka fulani hivi kama mtu anipiga kofi. Kustuka si ndo nikauchimba bwana.
Wewe naye muoga sana. Yaani umeona hivyo vitu kwa hapa kijijini kwetu? Kwa vitu kawaida. Yaani matukio yanatokea sana. Ah.
Jana kwema.
Safi, jomba. Shikamoo.
Hapana kwa. Ah, hivi vikao vyenu vya siri siri hivyo. Mtakuja kukutana na chifu. Ah, haya.
Ah, jomba. Jomba naye ushaanza.
Ah, bwana.
Haya. Mambo.
Ah, kwa hiyo wewe ulikutana na kitu ambacho ukielewi.
Sikielewi njia panda wakati najiuliza.
Sikiza nikwambie, inawezekana ukawa na maenge. Hiki kijiji vina vitu vingi, hivyo vitu kawaida. Watu wamekusalimia hawajakuona muda. Unakuwa unaogopa ogopa tu.
Ila poa.
Wala mwanangu mzuri.
Eh.
Changamka. Unakumbuka ile siku ile nilikuja kufuata tukamsaidia jamaa yetu yule?
Nani Chande?
Mwenye bushi.
Ah, walimwengu.
Sasa mimi nashangaa siku tulipoondoka pale tunakuta
Wewe kwambie hao walimwengu. Hiyo michezo tu. Wewe mwenyewe uliniambia hiyo michezo.
Kumbe kijiji kina mambo mengi eh.
Hai kijiji hatari.
Mshipa alafu mimba.
Yaani kuna ndugu yetu mmoja tulienda kumuona. Ndugu yangu alinipa taarifa hapa. Bwana Chande anaumwa. Nasikia tulienda kumuona si ana mshipa, ushaona? Basi wenzetu na wewe ukamuone. Tunaenda kule tunamkutana mimba. Sio busha.
yaani kana mimba.
Eh.
Kwa baada ya busha tena inakuwa mimba.
Haya. Ah. Ushaona? Tumeenda pale tumemwangalia akasema da ndugu yetu tulibidi tukamsaidie. Mtu anaweza kufanyia ubaya, yaani hata kama hujamfanyia kosa anaweza kufanyia ubaya. Wewe mwenyewe unaweza umekaribishwa kwa sababu kijijini kitambo hujakuwepo, watu wamekuona watu wamekukaribisha. Kwa hivyo vitu ni kawaida. Ah. Sema sikiliza mwanangu Matengo. Mimi kuna sehemu hapa nilikuwa naenda. Bwana mimi niwaache hapa baadaye tutaonana.
Ah, kwa hiyo maana kwa sema naenda baadaye.
Sehemu naenda.
Shoga yangu tabasamu.
Nimefurahi kukuona shoga yangu.
Shoga yangu mambo.
Poa, niambie.
Safi, uko poa?
Niko poa.
Unaona vipi uko ulipotoka?
Shoga, si unajua ukila ukishiba, ukiwa na uhakika maisha mengine yanaendelea.
Wacha wewe. Sasa shoga yangu nina jambo nataka nikwambie.
Lipi tena?
Si unajua rafiki mimi nanonje kama umekufa.
Hapo hapo kwanza, maana shoga yangu wewe ukosagi neno. Kila siku unajipya. Haya niambie, na Nonje imekuwaje tena?
Shoga yangu rafiki mimi na dada umekufa. Tumeuvunja kabisa. Atakaponiona nitakapomuona tunapitana kama vile hatujuani.
Mbona mabwako hayo?
Hey. Kingine sasa yule dada kanikuta siku natoka zangu nyumbani naelekea zangu dukani. Zawadi wewe, nikaambia dada vipi twende kwa kituo. Kuniongea kama chiriku vipi? Wewe siku ile mmoja nyumbani kwangu, kuja kwangu asubuhi mume wangu kata kuvimba chini, sasa hivi kavimba juu. Nikamuuliza mimi na habari za mume wako wapi na wapi shoga yangu.
Shemeji,
Karibu shemeji.
asante. Mimi nimekuja kumfuata ndugu yangu. Maana jana ile nilipokuja na ndugu zangu wale nilishindwa kuongea chochote kwa sababu nipo nao. Waga nikitaka kufanya vitu vyangu wanafanya siri.
Naelewa shemeji.
Kwa hiyo mimi nitamchukua, kuna sehemu nitampeleka. Naamini hata siku mbili hazitaisha. Nitamrudisha hapa akiwa yuko mzima. Si unanielewa shemeji?
Kavimba juu tena?
Ulikuwa hujui?
Shoga yako ana mkosi. Tena ana mkosi mkubwa sana na huu mwaka.
Atachora chini.
Yangu hayo mabwako. Kila siku yeye tu. Mara mume wake limemtokea hili, mara lile, sijui hata amemkosea nini Mungu.
Yaani ana majanga
Sana na huu mwaka wake.
Ah.
Poa, vipi shemeji yangu?
Safi kwema.
Kwema.
Na mnapiga stori mbili tatu nini?
Yeah, mbona amekuona yeye shoga yangu afa ameondoka? Mna tatizo gani?
Tashukuru sana shemeji. Kama tatizo litaisha, tutashukuru sana shemeji. Shemeji, una uhakika kabisa atakuwa sawa?
Naamini hata siku mbili hazitaisha. Nitamrudisha hapa akiwa yuko mzima.
Sawa shemeji, shaka ondoa kabisa.
Na wote ambao wamemfanyia ubaya tutawagundua tu. Wewe kuwa na amani, niamini mimi. Wewe mimi nitamchukua na nitamrudisha akiwa mzima. Ila uwe na siri, usimwambie mtu yoyote kama mimi nilikuja kumfuata.
Ondoa shaka shemeji.
Basi sawa shemeji, haina shida.
Acha tu. Tatizo kubwa ile jana nilikutana na Nonje, nikawa namuulizia habari za mume wake. Ndio yeye amepaniki juu ya hili swala, kwa sababu wakati ananikuta nilimsaidia kiasi kidogo cha pesa Nonje ili kwa ajili ya masuala ya nyumbani madogo madogo. Ashangaa mwenzangu amepaniki, anashindwa kunielewa, ameondoka pale kwa jirasi. Leo namfika hapa pia amekasirika, ameondoka. Sasa kama shemeji yangu, naomba kaa naye chini umwelekeze. Nilikuwa sina nia mbaya, lengo tu la kumsaidia kama mwanakijiji mwenzangu. Naomba unisaidie kwa kumwelekeza ndugu yako ili mambo mengine yaendelee.
Shem, mimi najua wivu tu unamsumbua. Hamna kitu kingine chochote. Lakini usijali shemu wangu.
Sawa, najua kama wivu pia mapenzi, lakini ajue kuna uhalisia wa maisha, kuna maisha ya kusaidizana. Naomba kaa naye chini mwelekeze. Nahitaji msaada wako shemeji. Kikweli nampenda sana.
Hivi huyo haogopi, ashtuki na akapata ujasiri gani wa kukana malikia wangu lazizi wangu? Hivi ashtuki na hajapata taarifa kwamba kingu ya kipendapenda ndo usingizi wake ule.
Mke wangu, acha niende na Mzumena, imani atanisaidia.
Sawa mume wangu, Mungu atakusaidia. Haya mume wangu, safari njema.
Shemeji yangu usijali. Yaani usijali, nitaongea naye kila kitu kwa sababu mimi shoga yangu Hawezi kunipinga. Nitakachomwelekeza lazima aelewe, kwa sababu haya maisha na maisha lazima tusaidiane, tuoneane huruma. Sasa amekukuta tu na Nonje, anachukua maamuzi magumu kama hayo, aliyokuwa mlikuwa mnaishi vizuri tu. Pole shemu wangu.
Sasa vijana kama hawa waliokuwa na vimbelembele ninajua kuwatibu vizuri. Sasa huyu ngoja mbele nikamuoneshe, si ananengeneka kutembea na watu wa watu. Sasa ngoja nikamuoneshe.
Yaani Zawadi, aisee, nashindwa kukuelewa kipenzi changu. Nikikaa huwa nafikiria sana. Kitu kidogo unakuwa una panic, unakasirika. Yote kwa sababu nakupenda. Hata kama mapenzi yana wivu, lakini sio kurusha. Shetani akutawale ndani ya moyo wako. Vitu vidogo tu unakuwa unakasirika. Naumia sana.
Dogo, hivi umepata mamlaka gani ya kuongea na Cheupe? Na umepata ujasiri gani kwa kuongea na kipenzi wa Kinguya? Sasa dogo, umecheza miziki ambayo isiyochezeka, umecheza miziki ya kikubwa. Sasa wewe ni mgeni kwenye himaya hii, inaonekana kabisa, na hujui kwamba Cheupe jinsi ninavyompenda na sipendi nione kiumbe chochote nikiona anamsogelea Cheupe. Sasa wewe dogo umeyakoroga, umeamua kuyamung'unya. Sasa nakupa onyo la kati, mwanzo na mwisho. Utapomuona yule Cheupe sawa sawa, kama umeona vile kituo cha polisi. Sasa ukileta ubishi, nitapokuona tena na Cheupe nitakudundisha kama kitenesi. Si tumeelewana? Umenielewa? Usinitolee macho. Sasa nakupa onyo la mwisho, nikija tena kukuona na Cheupe, alo, utaniona tena sura yangu ya pili, utaniona tena sura yangu ya pili.
Nini mwanangu?
Yaani nakuomba mamangu wa kuku uangalie sana. Huu unajua na watoto wake ana kazi ya kuzurura tu, watoto anawaacha.
Ndio safari.
Unajua najifikiria hapa naondoka. Nimejaribu kwenda kwa ndugu yangu kule Mzumeni nimemkosa. Kama tulivyoongea mke wangu. Nimeenda kwa Mzumeni kule nimemkosa ndugu yangu. Sasa sijamwachia maagizo yoyote, ninakuwa na wasiwasi.
Ila mwanangu Mzumeni alikuja hapa nyumbani kuelezea.
Alikuja ukamwambia kuhusu safari yangu?
Yeye alikuja. Ah, sijaongea naye, alikuja na mambo yake tu.
Yaani ndio tatizo. Basi akija au wewe ukienda utamwambia kuwa mimi nimetoka, nimesafiri, nimepata dharura kama hivyo, ndo msiba umesikia huu mamangu. Sawa, ukampe taarifa.
Sawa.
Najifikiria upande wa pili kuhusu dada yako kule na mimi sijui wapo kwenye hali gani na wametuchukuliaje. Usikute labda wenzetu wanatuchukulia kama sisi tumewatoroka au tumewafanyaje. Basi kama utaenda sawa, mke wangu wewe nenda, au kama watakuja au utawaambia hali halisi, afu utaambia mimi nimepata dharura ya msiba huu. Yaani sio kama nilikuwa nimepanga mke wangu.
Ah, sawa mume wangu.
Unajua hii safari imekuwa ghafla. Kuna mimi kwetu nitaenda nitakaa msibani, nikimaliza tu ule msiba mimi narudi. Sikai sana. Yaani hata kama nimekaa sana wiki. Unajua msiba wa babu sio kama mama na baba ukusema unakaa miezi miwili mitatu, hapana, ule ni babu tu.
Basi ukienda huko utaambia mimi nimeshindwa kuja kwa sababu mimi unajua hali yangu. Kwa hiyo tutawasiliana kupitia ndugu yangu.
Kitu
Utanipigia hata kwa majirani.
kingine Kaundime. Mimi nakupenda mke wangu. Nakuacha upo peke yako, nakuachia nyumba hii.
Usijali mume wangu, mbona umefika mbali hivi?
Sio nimefika mbali huko unapoenda ndo zimejaa hengo nhemo zote nabeba na rudi nazo. Mama yangu nitakaye mkuta ananishikia mke wangu Kaundime.
Usijali bwana.
Wasema tu usijali. Haya, subiri nimwahi Tizo pale akanipandisha na pikipiki yake, sijui nitamkuta, maana kijiji hiki bodaboda mmoja Tizo, nikimkosa ndio imeisha.
Ah, sawa mume wangu, basi sawa kunitafuta tafuta hata kwa majirani kunipigia.
Ah, sawa. Pale kuna ndugu yangu pale ana simu pale. Mzumeni sijui ana simu yule.
Basi nitakuwa nakujulia hali kupitia yeye.
Kama Mzumeni, ila mimi hapa ninapokutana na Tizo nitachukua namba ya Tizo pale.
Alafu mimi nitaangalia huko kijijini nani ambaye ana simu atakuwa karibu na yule bodaboda, najua mara ametoka hapa ameenda kule akai kukupata itakuwa ngumu. Sema mimi nitatafuta kule kule nitajua. Nitachukua namba ya Tizo.
Haya, kwa hiyo mume wangu.
Nakupenda. Naulaga mondo mulongo. Haya mke wangu, acha niende.
Haya, bye mume wangu.
Tizo nitampata hapa jana, nishachelewa, ishakuwa jioni. Hapa gari tena la kupata mpaka sasa hivi. Hapa subiri niende Mgundini kule, nikishuka kule Mgundini lazima nitampata kule. Ah.
Shoga yangu. Bora hata nilipokuonea. Maana nilikuwa nakuja kwako.
Kwa mashoga yangu.
Nilikuwa nakuja kwako kwa sababu najua wewe ni mbea. Haukosi habari za kunipa mimi na mimi nawashwa hapa, nataka kupokea habari.
Shoga yangu mimi mbea kwa, lakini siku mbili hizi sina hata mpya.
Basi sawa, kama wewe una mpya, mimi mpya ninazo za kutosha tu.
Nipe shoga yangu.
Hivi shoga yangu. Shida nini mpaka mmekorofishana shemeji yangu? Ile siku shemeji yangu ametukuta tupo wote, ghafla tu umemwona umeondoka. Hivi unadhani anajisikiaje?
Shoga yangu. Ndio hilo.
Ndio hilo, naomba unisikilize. Shemeji ameniambia vingi sana. Shemeji yangu anakupenda. Basi jaribu kuwa muelewa. Hamna jambo ambalo halina, nisikilize.
Maisara.
Hamna jambo ambalo linakosa mwisho kwa kweli. Jaribu kumuelewa. Na vile unavyomuona shemeji yangu, unadhani katika hiki kijiji kuna mwanamke atakayemtongoza akachomoa? Ila umepata kama bahati, umepata shemeji mzuri. Shida nini?
Hayo mafikiri yako kwamba shemeji yako mimi ananipenda. Ila alichonifanyia shemeji yako hata kama ungekuwa usingeweza. Nadhani unajua fika mimi na Nonje hatusalimiani na urafiki umekwisha. Si unanielewa shoga yangu?
Nakuelewa.
Lakini niliwakuta Nonje na yule mume wangu wakiwa hao wawili. Mwanaume anatoa pesa anamkabidhi Nonje.
Ina maana shemeji yangu anamuonga pesa Nonje. Kuna nini hapa katikati kinachoendelea?
Nimewakuta hivi kwa macho yangu haya mawili, sijahadithiwa wala sijasimuliwa na mtu. Napita naenda zangu kwake. Maana alikuwa tushaagana kwamba niende nyumbani kwake. Nawakuta njiani wapo mtwizi. Baba yule anatoa mfukoni anamkabidhi mwanamke.
Hivi Nonje, wanaume wote wa kijiji amekosa mwanaume wa kumchukua mpaka amchukue mwanaume wako wewe?
Sijui.
Lakini mimi najua yote anafanya haya kwa sababu ya mume wake. Si unajua mume wake ana matatizo makubwa sana. Hawezi kupata haki zake za msingi pale. Lakini anakosea ujue, kwa sababu wewe ulikuwa mtu wake wa karibu sana.
Nadhani unajua mume wake anavimba. Mimi baba bebe mwanamke kaenda kuibeba mwanaume. Haya sasa atazipata saa ngapi?
Hayo mabwao. Sawa, sasa sikiliza. Kwa sababu wewe ni shoga yangu kindakindaki. Na mpaka unagombana na Nonje, sababu yote ni wewe. Mimi nataka tumvizie Nonje yule akiwa anaenda kisimani.
We.
Tumpige na ile sura yake ilikuwa pana kachapati. Tuzidi kuipanua.
Yaani hapo ndo ninapokupenda shoga yangu. Tuweke uzito. Hey.
Nonje ama zake ama zetu.
Ama zetu.
Ha? Maisara.
Ndiyo mkuu.
Yule sio Maisara yule. Mbona sielewi, naona kama unanichanganya.
Mkuu, sioni chochote.
Hebu tazama mbele. Yule sio Maisara yule.
Maisara si mimi hapa mkuu. Mbona sikuelewi?
Hebu angalia. Maisara sio yule pale. Na yeye ni nani?
Mkuu, Maisara ni mimi, nipo hapa. Inakuwaje unaniona sehemu nyingine alafu mimi sioni kinachoendelea?
Yule ni nani? Maisara si anaongea na Kobelo yule.
Mkuu, mimi nashindwa kuelewa.
Tupo wote hapa lakini unasema unaniona kule. Mimi sioni chochote mkuu wangu.
Maisara, unanisaliti? Hebu tazama mbele. Ni nani yule?
Mkuu, mbona sioni chochote? Mkuu, utakuwa na matatizo.
Ha, Maisara. Yule ni nani? Maisara, unanisaliti mimi?
Siwezi kukusaliti mkuu wangu.
Unathubutu kuongea na Kobelo?
Hapana mkuu. Mimi siku zote nipo upande wako. Nawezaje kuongea na Kobelo?
Tuondoke.
Shemeji.
Niambie shemeji yako za utokako.
Hivi. Ah, sure, niambie.
Safi za utokako.
Ah, shemeji. Unanichanganya unavyoniambia bora, yani kama vile kuna kitu cha kushtua hivi.
Hivi shemeji, ile siku ulikutana na ndugu yako kweli?
Kala chuma?
Eh.
Hapana, sikuonana naye kabisa.
Basi nahisi mlikuwa mmepishana, maana wewe muda ule ulipotoka nyumbani na yeye ndo aliingia. Ila amepigiwa simu ya dharura kidogo, kwao kuna msiba, kwa hiyo kaenda msibani.
Kumbe jamaa amefiwa.
Afiwa eh.
Basi sijaonana naye kabisa, na hiyo taarifa kwangu ngeni ndio wewe unanipa. Ah. Sasa shemeji, hivi kwa nini ukwenda naye?
Ah, shemeji, unajua mimi hali yangu hapa kijijini naumwa kila muda. Kwa hiyo kaamua yeye aende, mimi
Shemeji, unaumwa sawa, lakini unajua ubaya, umefanyia ubaya mwingi sana. Unajiamini nini mpaka unakaa peke yako?
nita survive tu hivyo hivyo, nitafanyaje sasa? Ila shemeji, kuna kitu nilikuwa nataka nikuhadisie kidogo. Kuna majanga hapa katikati yalitukuta, sema nitakutafuta siku nyingine, maana wewe unahisi nimechoka kabisa.
Iko kitu ni nyeti sana ama?
Hamna, sio nyeti, ila si unajua tena nimechoka huko, nimetoka kwa kina Mariamu, kwa hiyo hapa naenda nyumbani mara moja.
Basi sawa shemeji, mimi sikuchoshe. Na sehemu naenda hivi. Au nikirudi hivi nitakuja nyumbani.
Haya sawa shemeji.
Fika. Jana upo ndani huko. Maana nimemwacha muda mrefu sana. Sijajua kishazoea mazingira.
Sasa huyu amerogewa njiani. Sasa kama amerogewa njiani, dawa yake itabidi ifanyike mlangoni na njia mlangoni ambayo inaingilia ndani. Kwa hiyo itabidi tumtoe nje. Vipi ndugu yangu, unaweza ukatembea? Basi mshike upande huu, mshike upande huu, mshike
Ah, tangulia wewe na tangulia mimi. Sawa.
taratibu. Sasa hapo
Haya, shuka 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 taratibu. Shuka taratibu.
mtaa wako uambe ambe watu wapiti piti,
Ah, hapa piti piti sana.
mlalishe lala chali chali.
Shuka shuka chini, shuka chini.
Pole sana ndugu yangu, binadamu sio watu wazuri. Nyosha miguu taratibu. Na mzume ni kwa makini kuangalia angalia watu. Sawa. Hey, miungu ya kolero, Imiungu yose ambayo mwamuona mwanayo kaila kosa yoyose. Nobama nimsaidie, nobama nimsaidie. Bibi Lung'okwa, mzee Bunye, mzee Bomboke, tobama tumsaidie nomsaidia mwanayo kaila kosa lolosi.
Karibu mkuu.
Asante Bi Kipompe. Habari za hapa?
Safi, sijui nyinyi uko, naona leo asubuhi tu mko nyumbani.
Sisi tulipotoka tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Sawa.
Lakini Bi Kipompe, huu mguu nimekuja ni wa kwako. Kuna kitu kinaniumiza sana kichwa changu.
Kitu gani tena? Mbona nitisha mkuu?
Sikia Bi Kipompe, usiku wa jana kuamkia leo, Kobelo amenijia kwenye njozi zangu.
Mizimu yose ya mzee Bunye, imizimu yose ya mzee Bomboke, namlafa mwanayu na ubaya ambaye kekelewa kwenye litumbo, na mwendo mlafa ubaya uno ambaye mwanayu kaikelewa kwenye litinga, na ulafa ubaya imizimu yose, na ulafa ubaya uno, na ulafa, na ulafa. Mzumeni, tubi tumnyanyue tumuingize ndani. Nikikwambia binadamu sio watu. Kafanyia ubaya mkubwa sana. Mshike. Mshike vizuri. Taratibu. Sasa mzee, mimi hapo na mimi huyu akija kuamka atakuwa vizuri.
Sasa ndugu yangu, naam.
Hapa mdau hawezi kuamka haraka haraka kwa sababu mshtuko, alafu isitoshe vitu vingi sana amenipandikizia tumboni. Nitakuja kukuambia tukiwa wawili. Hapa mimi ngoja niondoke. Wewe msubirie.
Basi sana mimi hapa nasubiria akikaa sana nitamrudisha.
Sawa, utamchemshia viuji uji mradi anywe apate nguvu.
Haina shida.
Basi sawa ndugu yangu.
Nipite hapa kwa mjomba.
Kobelo.
Hey.
Kobelo yetu lomzika hapa, anaenda kutupwa huko.
Kobelo huyu huyu, huwezi amini. Kobelo huyu huyu ambaye amefariki ananijia kwenye njozi zangu.
Hili tatizo.
Yaani mpaka sasa hivi Bi Kipompe sielewi nafanya nini. Yaani nimechanganyikiwa. Yaani hapa nimechanganyikiwa, sielewi kabisa.
Hili mbona tatizo? Na hata hivyo Mama Kivunde mimi alikuja kuniambia kama alikutana na Kobelo kiwiliwili chake.
Ha! Kobelo?
Kobelo kakutana kabisa kiwiliwili kabisa, yani kama binadamu, yani kama binadamu, yani kama sijui kitu gani kipo.
Kobelo huyu huyu amefariki.
Huyo huyo. Ila sikuwa na uhakika sana kwa sababu niliyapuuzia tu, kwa sababu najua Kobelo kashatupwa kwenye msitu, kashakufa.
Kipompe, huyu Kobelo bado anatusumbua na mimi nakuhakikishia kwamba huyu Kobelo anaweza akawa bado yupo hai.
Sasa na leo unapokuja unaniambia hili, naanza kupata jibu. Kwa nini nakuwa hivi?
Nikwambie, unasikia Bi Kipompe? Alafu kingine sasa, hicho ni cha kushangaza na cha kustaajabu. Wakati natoka huko na kuja huku,
Mjomba yupo kweli? Mbona haonekani? Mjomba! Mjomba!
Kwema mjomba, vipi?
Kuna usalama?
Safi, shikamoo.
Nimetoka huko bwana. Nimepita pale kwa Binani pale kanipa mbegu ya kabumba.
Mjomba, sikuniambia mimi ninazo hiyo.
Hata sijajua. Lakini hii inanitosha.
Niambie mjomba.
Kijiji kimechafuka kidogo. Na ukigundulika tu.
Hamna mjomba.
Haya, mimi naenda bwana. Takalo kukuta mimi nipo mjomba wako, nitafanyaje bwana? Mjomba mama bwana. Kwa kuwa ndo hatuna maziwa tutafanyaje?
Ndugu yangu. Ndugu yangu vipi? Mjomba wangu hajakuona kweli?
Hajaniona. Lakini kuwa makini na mjomba wako. Poa, ngoja nikuache ndugu yangu baadaye.
Na wewe zidisha umakini sana.
Sio wasiwasi, niko
Nini tena?
Maisara walikuwa hawa wawili. Maisara mmoja nipo naye, Maisara mwingine nikiangalia mbele kule anaongea na Kobelo.
Hebu acha masiara mkuu.
Huwezi amini Bikipompi.
Maisara.
Nageuka hivi Maisara nipo naye. Namwambia Maisara, yule sio Maisara yule. Maisara anasema ni nini hapa mkuu? Sasa nikiangalia hivi namuona Maisara, nikiangalia hivi Maisara nipo naye. Nimejua, unajua sielewi. Hapa kuna kitu ambacho kinachezeka bila mimi mwenyewe kujua.
Hili lishakuwa tatizo. Kwa sababu hata mjukuu wangu Kipompi mimi nilimtuma. Si unamjua mjukuu wangu?
Ndio.
Aende akafanya upelelezi wake. Alikuja kuniambia mimi kwa sijaamini, lakini sasa hivi kidogo naanza kupata picha. Haya mambo kweli yapo. Sasa tutafanyeje mkuu? Maana hili tatizo lishakuwa.
Sikia nikwambie Bikipompi. Tulia nikwambie Bikipompi. Hapa mimi sitoweza kufanya chochote mpaka nionane na Zinja. Bila hivyo tutazidi kupata tabu hapa kijijini kwetu.
Sawa, hakuna jinsi. Wewe toka hapa kakutana na chifu, mtaongea. Utamaliziana wewe na chifu, utajua utafanyeje. Kwa sababu hili swala peke yetu tu haitawezekana bila kushirikiana.
Ni sawa kabisa Bikipompi, mpaka mimi nashindwa kuelewa. Sielewi nini kinaendelea katika hiki kijiji. Kabla hatujafika tushaanza kuonyeshewa mauzauza. Mkuu wangu mpaka sasa anashindwa kuniamini. Haiwezekani amuone Maisara mwingine aliyakuwa mimi naye tumetoka kwenye himaya yetu kuja himaya hii.
Kuja himaya yetu.
Sasa sijajua hii imekaaje.
Ni kweli lazima kuwekea wasiwasi hapa, kuna ulakini hapo. Yaani hapo mnataka kugonganishwa. Hili sio swala la kawaida.
Sawa sawa.
Mauzauza tu.
Sawa sawa. Kwa jinsi nilivyomwona Maisara mara mbili, najua Maisara anataka kunisaliti. Lakini hili jambo mimi nitakapofika kwa chifu tutajua tutafanya nini.
Hiki kijiji chetu cha Chekeleni kina ubaya na ubaya zaidi. Yaani ubaya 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 upo. Wala sio chochote, ni mauzauza tu. Hili sio shida. Yaani ubaya juu ya ubaya.
Mimi leo ulali. Hapa ni kwenda. Ah, ila sizidi. Sizidi. Ah, leo yako si atasemaje si.
Baba,
Rudisho.
niko empty, mimba hamna.
Basi
Niko gado.
tulia sasa. Wewe nimuite shemeji. Sasa geukia huko sasa, geukia huko. Geukia huko.
Shemeji.
Tulia, tulia.
Shemeji.
Oh.
Ah. Shemeji.
Oh, shemeji. Karibu shemeji.
Sharudi wewe.
Jamani.
Nini?
Taratibu.
Jamani.
Mimba.
Mungu siamini. Mungu jamani.
Shemeji.
Jamani. Tuendane Mungu jamani majirani Mungu.
Shemeji hata mimi alisahau. Ah, shemeji.
Shemeji, shemeji ubarikiwe jamani.
Ah, sija.
Shemeji asante sana. Majirani jamani Mungu kapona. Jamani atanikoma mtaani mume wangu. Karibu. Karibu. Shemeji karibu.
Asante. Da, asa shemeji. Mimi sio mkaaji. Haina shida.
Nimepona.
Shemeji.
Kwa nilivyoangalia shemeji hata siamini.
Bwana.
Ila sikiliza, kuwa makini na uwe na siri.
Shemeji asante, nashukuru shemeji. Si iko salama.
Sio kila mtu akumwamini. Ubaya uangalii kwamba wewe mtu umemkosea au hujamkosea. Ubaya mtu anakufanyia anapoamua.
Shemeji nashukuru shemeji.
Basi sawa, ngoja mimi niwahi.
Yaani siri yako iko salama kabisa maana hii ni siri yetu wote sisi wawili.
Basi sawa, haina shida. Mimi ngoja niwahi.
Shemeji karibu. Mimi naishi hapa shemeji.
Haina shida. Ukiwa na tatizo niambie.
Shemeji bye.
Haya, poa.
Sala mambo.
Poa. Imekuwaje? Mbona amepona ghafla?
Hello, My name is Walda Raymond aka Kaundime. Jamani, katika series yetu hii ya Ubaya kuna mambo ambayo tunatakiwa tujifunze, kama hivi vitu tunavyoviact humu vipo kweli katika jamii, ila cha kufanya inabidi tumtegemee Mungu tu, lakini bila kusahau mnaweza mkaenda mjini pale YouTube mkatucheki. Series yetu inaitwa Ubaya. Nenda YouTube, andika SAB-ONLINE TV, utatupata pale, nikiwa kama mke wa Kalia Chuma, dada fulani hivi amazing. Pisi mimi ya kijiji kizima, pisi mimi peke yangu. Kwa hiyo msisahau kutusubscribe pia, kama kuna vitu ambavyo tunakosea, jamani, tunahitaji komenti zenu hivyo. Pia na marafiki zangu jamani, nahitaji support zenu jamani. Kama kuna sehemu nakosea, natakiwa mnirekebishe au mniambie mimi nijirekebishe. Okay, kwa wish all the best. Thank you.
Elo elo, oya, wewe Mtanzania, dirisha unatengenezewa wapi? Mimi mwenzako Kobelo unatengenezewa dirisha kwa Kijangwa Aluminium Classic. Hapa unatengenezewa dirisha lako kwa wakati na linafika saiti kwa wakati. Kama mimi Kobelo nimetoa hoda jana tu, lakini kesho nakabidhiwa mzigo wangu. Kama unavyoona mzigo wote huu unatengenezwa ndani ya Kijangwa. Jangwa Aluminium Classic. Usijiulize inapatikana wapi. Inapatikana maeneo ya Ulongoni B. Wasiliana na hizo namba zinazopita hapo chini. Eh bwana, mimi naamini utafurahia huduma yao ya kazi kama nilivyofurahia mimi Kobelo. Oya, oya, shenzi. Nimependa hiyo.